Ambayo mimi nakutana nayo mitandaoni, wananiambia Mr. Pimbi, ukikutana na Amini muulize ile combination. Kuna combination mbili, kuna hiyo Gemini ulioitaja wewe,
Gemini.
Gemini ya Barnaba pamoja na wewe. Watu walipenda sana hizo combination. Watu wakaja wakapenda combination yako wewe pamoja na Lina, na ni moja, naweza nikasema ni moja ya combination ambazo ama chemistry ambazo kiukweli kwa Bongo hapa sijawahi kuona binafsi. Nasemea kwa upande wa combination ya jinsia ya kike na ya kiume ambao walishirikiana wakafanya kazi zikaenda, alafu ile chemistry yao ika match na wakafanya vizuri kama wewe pamoja na Lina.
Alina.
Kwanza tuanze kwa Barnaba alafu tuje kwa Lina. Ni kwa nini sasa hivi hatuoni tena hizo project? Nimepitia YouTube mara ya mwisho wewe kufanya na Barnaba miaka mingi sana.
Yeah.
Mara ya mwisho wewe kufanya na Lina almost miaka miwili mitatu kasoro.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini hatuoni tena ile combination?
Cha kwanza tuanze kwa pacha Barnaba. Unajua kuna somo fulani alitufundishaga bosi kwamba Marehemu Ruge, kuna muda ukifika inabidi uchague bega.
Marehemu Ruge. Sahihi.
Basi yule mzee alikuwa na mifano sana, inabidi uchague bega, na sisi tumeishi katika mifano yake na mafundisho yake. Nilimwambia mimi Barnaba, nataka nipambane nikae kwenye bendi huku, sawa eh? Niweke sawa bendi yangu, alafu nikishakuwa hii bendi ikishakuwa sawa, nirudi sasa katika mziki wa solo artist ili kuipa thamani na kuiongezea thamani bendi yangu. Hata mtu akipiga simu nikimwambia Chameleone sita msanii wa Uganda hakatai, umeelewa sijui eh?
Sawa sawa.
Na Barnaba akasema pacha, sawa, na mimi ngoja nipambane huku kuwekeza katika studio na niwekeze pia katika nyimbo zangu. Lakini so far Mwenyezi Mungu amembariki ndugu yangu, amewekeza kwenye studio na katika muziki wake, na kweli amefanyaje?
Barnaba amesogea
Amenyanyuka. Na muungano wetu na chemistry yetu mimi na Barnaba ni bado ipo, na tunaendelea kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine, na kuna kazi ambayo nimeifanya na Barnaba, insha Allah kwa uwezo wake Allah, muda ukifika tutaachia.
ama nyingine.
Na kitu kingine watu ambacho hawakifahamu na hawakijui, mimi na Barnaba tunawasiliana sana, tunashauriana sana kwenye kimaisha, kwenye kikazi pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ule muungano bado upo na ukirudi itakuwa ni hatari sana.
Bado upo. Kwa Lina?
Lina ni mwanadada ambaye mimi kwanza namkubali sana, namkubali kwa maana ya sehemu ya kazi anayoifanya, uimbaji wake, na ni mwanamke ambaye mwenye kipaji na mwenye sauti unique tofauti na wanamuziki wengine. Lina nimefanya naye wimbo muda mrefu, nafikiri kama miaka miwili hivi, lakini sikufanya naye tena wimbo, lakini ni mtu ambaye tunawasiliana sana sana yani.
Sawa sawa.
Saa nyingine hata kwenye Instagram anaweza akatuma kijembe akaniua akanimaliza, lakini sio kama anakuwa anamaanisha. Ni sehemu ule upendo wetu bado upo unaendelea, na mawasiliano ya kama ndugu na watoto ambao tumetoka katika jumba moja la vipaji, ya baba mmoja mama mmoja.
Upo. Ya.
Kwa hiyo mahusiano yapo, na wote hawa sisi tunaendelea kufanya kazi. Hata kama anarekodi yeye wimbo wake, lazima aombe ushauri kwangu. Narekodi wimbo fulani uko hivi na hivi na hivi, unaonaje? Hapo ongeza kitu fulani, hapa fanya hivi, fanya hivi. Yeah.
Okay. Watu wamekuzoea kama Amini. Mimi juzi nimeingia Instagram nikaona Amini Africa, lakini hata kwenye YouTube channel yako umeandika Amini Africa, lakini kuna Amini Mwinyi Mkuu.
Yeah.
Kwanza kwa nini Mwinyi Afrika?
Okay, kwa nini Amini Afrika? Okay, kipindi nataka kurudi katika kazi. Kazi yangu sababu ni mziki. Hata kama na issue nyingine, lakini mziki ndio umenitambulisha kuweza kupata tena kitu kingine. Kwa hiyo mtu wangu ambaye anaendesha social network akaniambia, Amini lazima tuiongezee kitu mbele.
Sawa sawa, isiwe Amini tu pekee yake.
Isiwe Amini peke yake. Ina sound kitu fulani hivi. Tuongezee Amini mbele. Tuongezee nini? Tuongezee Amini Afrika. Nikamuuliza kwa nini?
Akaniambia kwanza, wewe katika wewe unavyoona unavyoimba, sauti yako ni African voice.
Mm. Yes.
Muziki wako ni African kabisa.
Voice. Mm.
Kwa hiyo tuna sababu ya kuweka Afrika.
Afrika
Hayo ni majibu mawili yanatosha.
yanatosha. Mm.
Nikasema sawa. Na Amini Mwinyi Mkuu, jina langu mimi nilogewa na wazazi wangu ni Amini.
Mwinyi Mkuu
Amini, baba yangu mzazi ni Mwinyi Mkuu. Kwa hiyo ile jina lake halisi Mwinyi Mkuu.
ndio jina lake halisi.
Kwa mimi ni Amini Mwinyi Mkuu.
Mkuu.
Lindi.
Okay.
Natokea Lindi, baba Lindi, mama Msumbiji.
Lindi. Kwa hiyo wewe jirani na Konde Boy.
Konde sina nita ndaimba huko Mtwara Mtwara ndio njia moja.
Lakini si ndio Lindi na Mtwara ndio njia moja, alafu anafuata yeye.
Naanza mimi afa anaendelea yeye.
Sawa sawa. Nimeona Amini sasa hivi kuna kitu nakiona kwako, na sio mimi tu, hata mashabiki. Kipindi fulani ulikuwa kimya kidogo, ulikuwa unafanya project lakini hatukuwa tunaona nguvu na kasi kama ambayo tunaiona sasa hivi.
Ndio.
Umekuja na spidi kubwa sana kwa mwaka huu na kasi yako imekuwa ni kubwa ya ufanyaji wa kazi. Ni kipi kilikufanya ukapunguza spidi hapa nyuma, na ni kipi ambacho kimekufanya sasa hivi umekuwa na spidi kubwa namna hii ambayo naona hata wasanii wa sasa hivi na wao wameanza kuona sasa kuna balaa linakuja.
Cha kwanza tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Mm.
Mimi nimepitia vitu vingi sana ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kuviona.
Sasa.
Mimi kwanza nilikuwa mzito sana kutoa nyimbo.
Mm.
Nilikuwa mzito kutoa nyimbo. Yaani sitamani hata ningepiga simu za interview na najipa safari.
Mm.
Ah, bwana mimi nimesafiri bwana.
Nimetoka.
Bwana mimi nimetoka. Lakini ile issue ilinichukua muda fulani. Kwa nini mimi niko hivi?
Mm.
Sasa nakumbuka bwana, kuna siku niliota ndoto nipo kwenye shimo refu.
Mm. Mm.
Nimefungwa kamba miguuni, mikono, pamba kwenye mdomo, naomba msaada nitolewe katika lile shimo.
Mm.
Nikashtuka kama saa 8.
Mm.
Nikatoka nikaenda uani, nikarudi, ile ndoto ikajirudia tena.
Mm.
Mpaka kaja mtu sasa, mtu mkubwa, mwenyewe mtu mzima, kama kanirushia kamba, akamwambia nakurushia kamba kwa sababu hata ngazi zenyewe wamezificha.
Mm.
Sisi unanielewa sijui.
Toka kwenye hilo shimo.
Toka kwenye ile shimo ndo nikatoka. Nikaja nikashtuka saa 10. Nikawaza kwa nini ndoto imejirudia.
Mm.
Asubuhi kupokucha bidi nikafuata watu wazima sasa, wazee. Mzee mmoja hivi kwa mtaani pale, nikamwambia mimi nimeota hivi na hivi. Mzee anapenda nyimbo zangu.
Mm.
Katika simu yake ringtone yake ni robo saa.
Mm.
Kwa hiyo nilimfuata kwa sababu ni shabiki yangu.
Sawa sawa.
Nikamwambia bwana mimi nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mzee akaniambia sikiza. Sisi watu wazima, fanya hivi, tafuta mtu akufanyie dua na nini, kila kitu kitaenda sawa.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Kwa hiyo nikafanya hiyo hatua. Baada ya kufanya hiyo hatua nikaja nikapata tena tatizo. Nafanya live band lakini sikio moja lilikuwa lisikii.
Mm.
Niliumwa masikio.
Mm.
Niliumwa masikio, nilienda pale Kenya pale kuangalia na nini, akasema mbona tatizo hilo hujui kuliona? Si umeelewa sijui.
Mm.
Wewe una swali? Nikamwambia mimi na swali. Basi itakuwa maji ya udhu yale. Ah, sio kweli baba, kwa sababu maji ya udhu na lamba lamba tu umeelewa sijui kidogo.
Kweli kidogo tu. Mm.
Kweli maji ya udhu ndio akaite fungus. Umeona? Akanisafisha ile tatizo likarudi. Lilivyorudi tena ikarudi sasa masikio yote. Nikarudi tena kwa yule mzee nikamwambia, akasema sasa mjukuu wangu hii sasa hii vita.
Mm.
Umeelewa sasa? Hii vita.
Kuna watu wanakupuliza.
Nikamwambia bwana hawataki usikie ikipigwa biti au basi yule mzee ndumba zipo.
Ndumba zipo.
Ndumba zipo. Kweli bwana yule mzee sasa ikabidi ibadilishwe upande. Badilisho upande sasa akasema bwana wewe inabidi uingie mitaa mingine.
Mm. Mm.
Kweli kuingia mitaa mingine bwana, yule mzee akachambua. Yaani kachambua kama karanga, yaani kama alikuwa anaishi na mimi.
Sasa hapo mbona unatufunika mzee gani, mganga wa kienyeji au mtu wa dua?
Huyo ni mtu wa dua lakini ana maono.
Mtu wa dua kila na maono, sio wale wanaochanganya kidogo.
Umeona ana maono. Huyu ni mtu wa dua tu.
Maana kuna wale wanapiga dua afu kuna kidogo anachanganya.
Mtu wa dua lakini ana maono. Kwa hiyo yule akaniambia kuna moja kimefanyika, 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 kaa hapo.
Sawa sawa.
Ikapigwa pale kitabu pale.
Hiyo kimefanyika, mbona Amini usitufiche. Kimefanyika ni mtu aliyekufa
Yani kuna kundi alafu kuna watu.
la watu
Kuna kundi alafu kuna Kundi la muziki, alafu kuna watu pia upande ambao hao ni usda tu za binadamu.
la muziki. Kuna watu ama watu ni wanamuziki
Umeelewa sio?
au ni wa mtaani tu.
Unajua mtu kakuomba buku mbili hauna, yule ana hela yule kapendeza vile, kumbe hajui kama usiku unapiga karanga na maji unakunguta miguu unalala.
Unalala.
Kwa hiyo changamoto nilipitia ambayo ilikuwa inanitia uzito, kwa sababu ilifika kipindi Pimbi, napigiwa simu za kazi kwa siku, naweza nikapigiwa labda simu za kazi, yani walivyokuwa jamaa wataalamu, apigiwe simu za kazi lakini zisitimie.
Mm. Mm.
Si umeelewa eh?
Mm-mm.
Kwa hiyo nimepitia maisha magumu sana.
Simu inaita bana, kesho kazi, lakini unashangaa kesho simu haiti tena.
Simu inaita mtu, yani mtu arudi, bana kuna show Kigoma, shilingi ngapi bana, kiasi kadhaa.
Mm.
Basi baadaye nakupigia nji, inabidi unapambana wewe sasa, unaanza kupiga simu, bana vipi? Ngoja nitakupigia. Sasa ile kwa msanii pia haifai. Kwa hiyo nimekutana nayo sana.
Haifai.
Yaani nimekutana nayo sana mpaka ikafika kipindi yani hata swala la kodi ikawa ile, yani pazito.
Mm.
Bwana vipi? Kule jamaa alichokifanya yeye kafanya kumuomba Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu ama watu wanafanya hasad na husda kwa huyu kijana, basi Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua.
Mm.
Ila mimi leo nafanyaje? Namfungua.
Mm. Ndio mambo yakafunguka.
Mimi ndo mambo yakafunguka, uzito ukawa. Umeona Pimbi, mimi nimekupigia simu bana.
Nimeona, nimeona, nimeona kabisa kabisa,
Nimekupigia simu ndugu yangu, vipi tunafanyaje? Si umeelewa sio? Ehe. Ndio maana unaona sasa hata nimeweza kutoa wimbo na so far namshukuru Mwenyezi Mungu umepokelewa kwa kiasi chake.
vizuri vizuri.
Umeona umepokelewa kwa kiasi chake. Kwa hiyo ile amani na nguvu na kutamani kufanya kitu imerudi upya.
Mm.
Mimi mara mwisho naenda kurekodi kwa Kitonzo, nimerekodi nyimbo 3 siku hii, siku moja.
Mm. Moja.
Jamaa akaniuliza, wewe vipi wewe? Unaimba wewe au?
Mm.
Nikamwambia mwanangu, huwezi amini, yani nina moto.
Mm.
Yaani nina power ya kufanya kazi.
Mm.
Sio bana kweli mwanangu, lakini mimi sikumwambia chochote. Kwa hiyo wasanii tunapitia vitu vingi sana.
Mm. Kweli.
Na mimi nimepitia vitu vingi, na ndio maana sasa hivi nimeweza kuachia wimbo, kwa ina maana ile hali ya kazi imefanyaje? Imerudi.
Kaisari, wimbo unaitwa Kaisari, una siku mbili umetoka.
Yeah.
Ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media, popote pale mlipo, wimbo uliotoka unaitwa Kaisari wa kwake Amini, na umetoka na unafanya vizuri, na and hope mmefuatilia interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Cha kufanya ni kuhakikisha unakwenda katika YouTube channel yake inaitwa Amini Afrika. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare, lakini pia usisahau kudondosha comment katika wimbo wake. Anahitaji support yako ili mziki wake uweze kufika mbali na uzidi kusogea zaidi na zaidi na zaidi. Sasa Amini, wewe bana umechonga barabara. Nikisema umechonga barabara na ama umetengeneza msingi, manake hawa kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, kama sio nyinyi huenda tusingewaona, na kama tungewaona huenda tusingewaona katika sura hii ambayo tunaiona sasa.
Sahihi.
Nini ambacho umewahi kukipata kutoka kwa hawa watu waki kama mchango wa wao kutambua kwamba wewe ni moja ya mtu ambao umetengeneza misingi na ni moja ya wasanii ambao umewatangulia? Ni msanii gani ambaye umewahi kupata walau sapoti? Sio lazima ya fedha, sio lazima ya kukupeleka studio, sio lazima ya kukulipia muziki, sapoti yoyote ambayo unaona huyu bana mimi alishawahi kunifanyia hiki.
Mimi mtu wa kwanza naweza nikazungumza kamzungumzia Diamond. Diamond ni mtu mmoja ambaye yuko humble sana. Kipindi mimi nafanya vizuri ndo mtu ambaye alinifata, na yeye ana wimbo wake wa Mbagara, alinifata kwa sababu najua tunazungumza 2009 2010. Alinifata akaniambia, Amini, pambana, pesa unayopata weka nunua gari.
2010
2009 kwenda na 10.
na 10.
Pambana, pesa unayopata weka nunua gari.
Yeah.
Yeye ilikuwa wazo lake ile, nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia unapokuwa na gari ina maana unaiongeza thamani ya msanii, pia unajibrand. Siku umepigiwa simu ya kazi kwenda kuonana na mtu, huwezi kwenda na bodaboda.
Sahihi.
Wakati wewe unasema milioni 5, mwenzako atashua bana, hapa kuna milioni 1. Kwa hiyo aliongeza thamani katika Katika muziki wangu, aliongeza, alinipa namna gani naweza kujibrand.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye namkubali sana.
Sasa.
Namkubali na yeye mwenyewe pia anapenda mimi namna ninavyoandika, kwa sababu hata siku moja Dimpoz alishawahi kuniambia, bwana Chibu, unajua anapenda uandishi wako jinsi unavyoandika. Na pia na Diamond mwenyewe, kama wimbo wa Nitarejea, alinifuata, aliniambia ndugu yangu, wimbo Nitarejea melody zake zimetoka katika wimbo ambao ninapenda sana kusikiliza wimbo wako, ambao mimi kuna wimbo nilifanyaga na Nyota Ndogo yule wa Kenya.
Mm. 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 Mm.
Wimbo ulikuwa unaitwa Muongo. Diamond alikuwa anapenda sana kusikiliza, na kweli aliponiambia vile nikafuata nikausikiza wimbo Nitarejea, nikaona kabisa kuna visaini fulani vile vya
Kwenye ule wimbo.
kwenye ule wimbo visaini fulani vya Amini pale vipo na nini.
Mm.
Nikasema da, safi sana, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananikubali na mimi pia nilikuwa namkubali, afu ni mtu ambaye yuko wazi.
Mm.
Na kingine alishawahi kuniita ofisini pale, kuna issue ilikuwa inatakiwa ifanyike ya wasanii, akasema nahitaji pia Amini awepo.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo alikuwa anatoa maelekezo ya wimbo wa Mbosso na Bahati, utoke vipi, ufanye vipi.
Mm.
Sasa kuna mtu akanamtonya, sasa mbona kama unauza silaha hapa kuna hivi na hivi. Akaambia hapana, huyo ni mwanamuziki, alafu mimi pia namkubali.
Sawa.
Kwa hiyo hapa anachokipata anaweza akajifunza na yeye akatumia katika biashara yake ya muziki.
Mm. Mm. Biashara yake.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri kupitia katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo namkubali sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, Mwenyezi Mungu azidi kumnyanyua na amwepushe na husda na hasad za kila binadamu.
Mm.
Na mtu mwingine Mbosso.
Mm.
Mbosso ni mdogo wangu, na Mbosso ana hekima sana na ana heshima kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilipata matatizo mara tatu, yani misiba mfululizo mara tatu.
Mm. Tatu.
Lakini Mbosso ni mtu ambaye nilikuwa nikimwambia bwana kuna hivi na hivi na hivi, anafanya.
Mm.
Kwa chochote kidogo alichojaliwa alikuwa anafanya.
Mm. Yaani kuna ukaribu baina yako wewe na Mbosso.
Misiba yote mitatu. Na Mbosso misiba kama mitatu Mbosso alikuwa anawasha gari, anakuja, blazo uko wapi?
We.
Bwana niko sehemu fulani. Anakuja na mdogo wangu mmoja anaitwa Ivra ambaye yuko naye sasa hivi.
Mm. Mm.
Bwana hiki hapa mimi mchango wangu hapo bwana, pole na nini, unajua hivi na hivi bwana, fresh, najua uko busy na nini, la bwana pole, sawa, mimi naenda kurekebisha katika vitu vingine ambavyo vimepelea katika ule msiba, kwa sababu katika misiba yote nilikuwa natazamwa mimi sasa.
Mm. Sasa.
Umeelewa sasa?
Mm.
Unajua tena msanii huyo.
Eh.
Lazima kila kitu arekebishe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wananisapoti katika namna moja ama nyingine. Pia Mbosso ni mtu ambaye anazidi kuukuza wimbo wangu wa Robo Saa unaendelea kuishi, kwa sababu kila tamasha anaenda kulifanya Mbosso lazima aimbe wimbo wa Robo Saa.
Mm. Acha bwana wewe.
Anaimba wimbo wa Robo Saa, na akiimba mapokeo yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo unakuja kugundua kama kuna kitu uliongea hapa kwamba umependa namna nilivyokuja.
Mm.
Kwa kuna mashabiki wa sasa nawachukua na mashabiki wa zamani nawakumbusha kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo Mbosso mashabiki wa sasa anawakumbusha kwamba huyu mtu yupo na ndo alifanya kazi hii.
Yes. Anawakumbuka. Mm.
Kwa hiyo Robo Saa ndo maana unaona ina trend sasa hivi, ma TikTok na kila sehemu watu wanajiona, lakini kwa sababu ya Mbosso anafanya kitu na watu wanamwangalia, ni Mbosso ni mkubwa.
Mm.
Umeelewa sije?
Umewahi kwa sababu ya ukaribu wako na Mbosso, ukaribu wako pia na Diamond Platnumz, umewahi kufikiria kufanya nao kazi au umewahi kuwafuata kufanya nao kazi? Lakini ukiachilia mbali Mbosso na Diamond, ukishajibu hilo, nataka kujua mipango yako ya kufanya kazi na hawa wasanii sasa wa kizazi hiki, Amini, wakina Toto Badi Mario, wakina Jay Melody, wakina Kusa, hivi vizazi vya sasa. Kwa hiyo tuanze kwanza kwa Mbosso na Diamond, umewahi ku approach kazi kufanya nao kazi?
Mbosso niliongea naye kuhusu kufanya remix ya Robo Saa. Akaniambia brother, tutafanyaje? Tutafanya wakati wa Mungu ni sahihi. Unajua wale wanakuwa na mambo mengi, alafu mtu akishakwambia hivyo anajua mwenyewe timing yake iko wapi. Kwa hiyo nikasema so far hamna shida, acha tusubiri, maana haraka haraka nayo haina baraka.
Bara.
Kwa hiyo alisha design kwa baba na fresh na tutafanya. Mondi sijawahi kumwambia tufanye kazi. Kwa sababu pia sijaonana naye muda mrefu.
Mm.
Naamini siku nikikutana naye ile face to face nitamwambia mzee, tunafanyaje?
Mm.
Hebu weka mkono wako bwana, uwe daraja na mimi nifanyaje, na mimi nisogee.
Mm.
Naamini kwa taaluma yake na hekima na heshima aliyokuwa nayo tutafanya kitu, kwa sababu Anaamini kipaji kipo na anajua uwezo wangu.
Mm.
Yeah.
Wasanii gani wa sasa ambao unafikiria kufanya nao kazi au ukiwatazama unahisi ukifanya nao kazi zinaweza zikafanya vizuri, lakini ni wasanii gani ambao kwa sasa hivi umewafuata kwa ajili ya kufanya nao kazi ukiachilia mbali huyo Mbosso na Diamond Platnumz?
Sijamfuata msanii kumwambia tufanye kazi.
Mm.
Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, nilisema kwamba acha nitoe kazi zisogee kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa namna fulani, alafu sasa niseme sasa bana Marioo, mimi nataka tufanye kazi, kwa sababu kashasikia Amini kasogea, kuna nyimbo katoa bwana, huyu jamaa bado yupo bwana, basi njoo bwana blaza, tufanyaje?
Kasogea. Mm. Mm.
Tufanye. Lakini ukikaa usema bwana nataka tufanye kazi, umetoka tu nataka tufanye kazi, hajui kama ulikuwa unafanya unauza genge, hajui kama mako ulikaa kimya muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo nasema kwa sababu ukimya wangu, acha nitoe kazi kwanza, nikishatoa kazi afu nianze sasa ku approach kina Jay Melody, Marioo, kina Kusa, kina Rayvanny, nani wote hao niweze kufanya nao.
Mm. Mm. Utaniweka kumbukumbu zangu sawa kama siku sahihi, lakini nakumbuka wakati nyinyi mnatoka, wewe Barnaba, huyu nani umemtaja Mataluma, actually ile cream yote ya THT wakati mnatoka kwa kina Lina, sikuwahi kuona vita, yaani sikuwahi kuona Barnaba anashindanishwa na Amini, Amini anashindanishwa na Barnaba au Beka au Mataluma.
Mataaluma.
Sikuwahi kuona hicho kitu. Wewe unajisikiaje unapoona wasanii mfano wakina Harmonize, Diamond, Alikiba, hawa ni watu ambao wanashindanishwa kila kukicha, na wao sio kwamba wanashindanishwa tu na mashabiki, hata wao wanashindana na wao pia.
Wanashindana.
Kila mmoja anasema yeye ni mkubwa, yeye ndo namba 1, yeye ndo big, yeye ndo elephant, yeye ndo goat, yeye ndo kila kitu. Ni kwa nini nyinyi mlikuwa hamko hivi na mliweza kufika, mziki wenu uliweza kufika? Na unaonaje hawa, kwa nini wanafanya hivi? Nini faida yake na hasara yake?
Kwa sisi nikizungumzia kwa THT, tulifanya muziki kwa love, tulifanya muziki kwa upendo na kwa namna tulivyokuwa tunaishi na mzee wetu Bosi Ruge alitufundisha tuishi kifamilia, japokuwa tumetoka katika koo tofauti tofauti, familia tofauti tofauti, na kila mtu ana tabia yake na nini.
Mm. Mm.
Alikataza sana swala la kuweka matabaka kwamba mimi fulani, mimi ni mkubwa kushinda wewe, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitusaidia sisi tuweze tusiweke katika fungu hilo. Kwa hata unakuta media zilishindwa kushindanisha, hata mashabiki walishindwa kushindanisha kutokana na upendo, kwa sababu kwa ikitokea show sisi grupu zima tunaenda pamoja ile kwenye show.
Mm. Sinaisha.
Hata kama show ya Barnaba tumetokea hapa, fulani bwana yupo bwana pa, utaenda utagusa kidogo pale, unafanyaje, unarudi zako chini.
Mm. Wote pamoja.
Kwa hiyo ndio ilitengeneza mazingira hayo. Sasa kwa hali ya sasa hivi ilivyo, kila mtu anatetea ugali wake.
Mm.
Kila mtu anatetea ugali wake.
Mm.
Alikiba anasema yeye mkubwa, Harmonize anasema yeye mkubwa, Diamond anasema yeye mkubwa. Kila mtu anatetea nini?
Mm.
Anatetea ugali wake.
Mm.
Hataki ugali wake uingie nini? Uingie mchanga au kitumbua kiingie mchanga au mtindi uingie nzi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuendeleza kuikuza biashara ambayo yeye anaifanya.
Mm.
Yeah.
Lakini Amini, ulichokisema ni sahihi, ila vita yao imefika pabaya kiasi kwamba
Wanataka kuuana au?
sio kuuana, imefika pabaya kiasi kwamba tukimwona labda Rayvanny ametoka ameenda kufanya show nje, tunategemea kuiona support kutoka kwa Alikiba, labda tuione support kutoka kwa Diamond, tuone support kutoka kwa Harmonize. Hatuoni hawa wasanii yani hatumuoni Harmonize akifurahi Rayvanny kufanya show nje au kufanya tukio kubwa. Hatumuoni Rayvanny akifurahi kumuona Harmonize anafanya matukio makubwa ambayo yanaiwakilisha nchi. Hatumuoni Diamond akifurahi Harmonize, Alikiba akiwakilisha nchi katika matukio makubwa. Unadhani tunaukuza muziki au tunaudogosha?
Cha kwanza tunatakiwa tusapotiane. Japokuwa riski ni vita. Ila riski ni vita, ila tunatakiwa tusapotiane kwa sababu ukiangalia wa Nigeria wenzetu wanasapotiana sana.
Riski ni vita.
Yaani sana wanageana tafu yani. Na ndio maana mziki wao unazidi kusogea siku hadi siku. Lakini sasa tukishaishi katika makundi kwamba Siwezi kufurahia mtu fulani kwenda Marekani kufanya show kubwa, umeelewa eh?
Mm.
Inakuwa ni mbaya. Ni lazima ufurahie, kama kuposti uposti, lakini sasa unakuta ndo tayari ishajijengea hii hali, yani mabadiliko yake sijui aje malaika aje waweke watu kikao, si umeelewa bwana, msifanye hivyo jamani, mkifanya hivyo itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini haileti picha nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mziki wetu tunakuwa tunaudogosha, tunazidi kuendelea kuwepo hapa hapa na sio kuvuka mipaka zaidi. Yeah.
Mm. Tukiwa tunamalizia, nina swali la umeme. Swali la umeme.
La umeme.
Huu ni umeme Amini, usipojipanga shoti. Tuna Alikiba, tuna Diamond, tuna Harmonize. Hawa wasanii watatu ndo kioo cha muziki wa Tanzania kwa sasa hivi, labda na Rayvanny.
Ndio.
Ukiambiwa umtofautishe Alikiba, umtofautishe na Diamond, umtofautishe na Harmonize, wewe kwa uzoefu wako wa kukaa kwenye muziki kwa muda mrefu na kuufanya muziki kwa muda mrefu na kuzunguka na kufanya kazi na maproducer tofauti tofauti, hawa wasanii wametofautiana wapi? Yaani namaanisha kwenye muziki wao,
Kwenye uimbaji
kwenye uimbaji, mashairi, kila kitu, melody.
utofauti upo kwa maana ya ukimsikiliza Alikiba, Alikiba ni mwanamuziki ambaye ana tone ya peke yake, iko unique sana, umeelewa sijui eh?
Mm. Mm. Mm.
Na vocal range yake iko tofauti, umeelewa, anaweza kupanda kushuka, akaimba low key, akaimba nini, umeona.
Mm.
Na Diamond hivyo hivyo ana sauti yake peke yake, umeelewa fulani, ana sauti fulani ya kutetemesha, sauti ambayo yani sauti nzuri na inaleta kitu fulani, ukisikia unajua kabisa huyu ni mtu fulani.
Mm. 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 Mm.
Na Harmonize naye ana sauti yake pia, umeelewa sijui, ana sauti ambayo akiimba unamsikia kabisa huyu ni Makonde fulani anaimba.
Mm.
Makonde asili yao ni kulalamika.
Mm. Ndio maana Wakonde kulalamika mapenzi kila kukicha.
Asili yao kulalamika. Kwa mfano kama unakumbuka Lila Tongolanga aloimba kila munu wavena kwao, yule ni Makonde yule.
Yule Makonde kumbe.
Umeelewa sijui? Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo?
Mm.
Sababu marehemu Lila, Mwenyezi Mungu amrehemu, nilishakutana naye studio tunafanya remix ya ule wimbo.
Mm.
Mimi nikaenda kuimba. Nilivyoenda kuimba, nilivyotoka akaniuliza, wewe mtu wa wapi?
Mm.
Nikamwambia bana mimi Makonde. Ndio maana nikasema huyu mtu bwana ana sauti ya Kimakonde ya kulalamika, ya kulialia huyu.
Mm.
Umeelewa?
Au na wewe ndio maana unalalamika.
Kwa hiyo utofauti ni huo, na pia utofauti wao katika uandishi, Monde na uandishi wake, Alikiba na uandishi wake, na Harmonize pia ana uandishi wake, lakini wote ni bora.
Mm. Sawa, sasa umewekewa hapa.
Yeah.
Kaja mtu anasema tunamhitaji mtu mmoja aende akapeperusha bendera. Wewe unampiki nani? Tuna Mario, tuna Mbosso, tuna Diamond, tuna Harmonize, tuna Alikiba. Na nani nimemsahau mwingine?
Hawa watatu.
Rayvanny, si ndio? Rayvanny nimemtaja. Nani anakwenda kuwakilisha?
Kwa mimi kwa taaluma yangu na uzoefu wangu na napenda sanaa ikue, mimi naomba tuwachukue tu wote wakapeperushe bendera.
Mm. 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 Umekimbia swali lako.
Niko sahihi?
Nafasi inahitajika moja tu, moja.
Wote tunaweka katika kundi hili, kundi moja. Single, tunasema single file, single file.
Anahitajika msanii mmoja. Bana, mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Asante sana kwa kupokea simu yangu na kufika ofisini.
Shukrani sana.
Sasa zungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki zako. Tayari umetoa wimbo, zungumza nao sasa.
Yes, mambo vipi wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, mashabiki wa mziki mzuri, good music is back. It's your boy Amini Africa. Sasa hivi natambulika kwa jina la Amini Africa. Katika sehemu zangu zote za mitandao ya kijamii unaweza ukanitafuta hivyo Amini Africa. Nyimbo yangu mpya ya Kaisari, Mwachie Kaisari, inapatikana katika digital platform zote kupitia jina la Amini Africa. Support good music, support sauti nzuri. Lindi Boy is back. Nawapenda sana.